Letu. Nawashukuru viongozi wa vyama vya siasa kwa ushirikiano wao wanaonipa. Mwisho si kwa umuhimu, na vishukuru vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa taarifa na kuwaelimisha Watanzania kuhusu masuala mbalimbali yanayojitokeza nchini. Lakini pia kwa namna ya pekee ni washukuru Watanzania wote kwa kuendelea kuniamini na kuniunga mkono. Mheshimiwa Spika, mwaka huu nchi yetu imetimiza miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu, na tutasherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Katika kipindi hicho chote mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Napenda nitumie fursa hii kuzishukuru na kuzipongeza awamu zote za uongozi wa nchi yetu. Kuanzia awamu ya kwanza iliyoongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya pili iliyoongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu ya hayati Mzee Benjamin William Mkapa, awamu ya nne ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na awamu ya tano iliyoongozwa na mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa mafanikio hayo ambayo tumeyapata ndani ya nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar, nazishukuru awamu zote 8 za uongozi kwa kujenga ustawi na maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar mpaka hatua tuliyofikia. Mheshimiwa Spika, nami hapa leo mwanzoni kabisa naomba nieleze bunge hili tukufu pamoja na Watanzania kwa ujumla kuwa dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Na hii kimsingi ndiyo dhana na maana halisi ya kauli mbiu au salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Tutaenzi na kuendeleza mambo yote mazuri, lakini pia tutafanya mabadiliko pale itakapobidi kwa lengo la kukuza ufanisi, na tija, huku tukiongozwa na dira ya maendeleo ya mwaka 2020-2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano, ajenda ya maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063 na ajenda ya dunia ya malengo endelevu ya mwaka 2030. Katika hilo, Mheshimiwa Spika, utakumbuka kuwa wakati akizindua bunge hili tarehe 13 Novemba mwaka jana 2020, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alieleza mambo mengi muhimu ambayo yangepewa kipaumbele na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye miaka mitano hii. Kwa kuzingatia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025. Hivyo basi, kwa kuwa nilishiriki kikamilifu katika kuinadi ilani hiyo, na kwa kuwa kama nilivyowahi kusema na leo nataka nirudie tena kusema kuwa mimi na hayati Dr. Rais John Pombe Magufuli tulikuwa kitu kimoja. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, mambo mengi ambayo serikali ninayoiongoza imepanga kuyatekeleza ni yale ambayo yalielezwa na Rais hayati Rais Dr. Magufuli wakati akilizindua bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba sasa mniruhusu nitaje baadhi ya masuala muhimu ambayo serikali ya awamu ya sita Itayapa kipaumbele kwenye miaka 5 hii. Jambo la kwanza na la muhimu kabisa tutakalolipa kipaumbele kwenye miaka hii 5 ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu. Kama mnavyofahamu, amani na umoja ni msingi mkuu wa maendeleo katika taifa lolote. Hivyo basi, nawasihi sana Watanzania, kwa pamoja tushirikiane kwa pamoja katika kulinda tunu hizi. Tanzania ni yetu sote. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha anazilinda na kuzitetea tunu hizi mahali popote alipo. Mheshimiwa Spika, mbali na kulinda na kuzitunza tunu hizi za taifa letu, tunakusudia kuelekeza nguvu kubwa katika kusimamia ukuzaji uchumi, na kama mnavyofahamu, kwenye miaka ya hivi karibuni, hususan miaka 5 iliyopita, taifa letu limepata mafanikio makubwa ya kiuchumi. Tumesimamia ukuaji wa uchumi kwa wastani wa asilimia 6.9 kwa mwaka. Tumedhibiti mfumuko wa bei kwa wastani wa asilimia 4.4 na kupunguza umaskini hadi kufikia asilimia 26.6. Muhimu zaidi, mwaka jana mwezi Julai, taifa letu lilifanikiwa kuingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati, ambapo pato la wastani wa kila Mtanzania limeongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani 1080, zaidi ya kigezo cha dola za Kimarekani 1036 cha kuingia kwenye kundi hilo. Haya bila shaka, Mheshimiwa Spika, ni mafanikio makubwa. Lakini pamoja na mafanikio hayo makubwa, ni wazi kuwa jitihada zaidi zinahitajika ili kukuza uchumi na kupambana na umaskini nchini. Hii ni kwa sababu licha ya mafanikio yaliyopatikana, kasi ya ukuaji wa uchumi bado ni ndogo. Wataalamu wa uchumi wanatueleza kwamba ili kuweza kupambana na umaskini, uchumi wetu unatakiwa ukue angalau kwa asilimia 8 kwa mwaka. Lakini kutokana na dunia kukumbwa na janga la korona, kiuhalisia takwimu zinaonyesha kwamba chumi nyingi duniani zimeshuka. Tanzania nayo imeathirika kwa kushuka kwa kiwango cha uchumi kutoka wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 4.7. Hii inamaanisha kwamba katika miaka 5 ijayo tunahitajika uwekezaji mkubwa sana katika sekta za uzalishaji na zinazotoa ajira kwa wingi. Hatua maksusi tutakazozichukua katika kukuza uwekezaji ni pamoja na kufanya marekebisho kadhaa katika sera, sheria na kanuni zetu na kuondoa vifungu vitakavyobainika kusababisha vikwazo katika kukuza uwekezaji. Tutaendelea kuboresha sera zetu za uchumi wa jumla pamoja na sera za fedha na kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi ikiwemo thamani ya sarafu yetu, mfumuko wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Sambamba na hiyo, hatutokuwa tayari kuvumilia uvivu, uzembe, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma au fedha za umma. Aidha, tutachukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuivutia sekta binafsi kushiriki vizuri kwenye shughuli za kiuchumi. Mwelekeo utakuwa kurudisha imani ya wawekezaji na vutio kwa wawekezaji mahiri. Vivutio kwa wawekezaji mahiri and strategic investors, ikiwa ni pamoja na kuwezesha uwekezaji kufanyika kwa haraka. Ndani ya nchi yetu tumekuwa na mzunguko mkubwa watu wanapokuja kutaka kuwekeza. Serikali ya awamu ya sita tunakwenda kukomesha hilo na uwekezaji sasa utakwenda kufanyika kwa haraka.
Kutakuwa na sifa na matakwa maalum yatakayowekwa kwa uwazi katika kutambua miradi ya kimkakati